Well, and right now we have to pray for him. Apone kwanza and amekuwa hit so much on this. I can send everything. Niko nazo, mi siwezi ongea bila kitu ambayo niko nazo, hata pepa za hospitali niko nazo. I will send. Kuna huyu kijana anaitwa Slick who is in question, right? Slick started very well until he was corrupted by the family members.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kuweka Brian kwa kona, alafu wamwambie sema kila kitu iko sawa. No, that's why I'm bitter. No, that's why I'm bitter. They want to gawana mchango kwa mwili ya Milly. Hata wenye walihamisha mwili wamehamisha PGH, wamepeleka Umash, si ndio? Wamepeleka Umash wakuwa wamesema hiyo pesa itatoka, ita recover. What are they recovering? Ah, no. What are they recovering? You cannot recover from a dead person. I believe that mimi ni mkora, mimi ni mbaya, mimi ni mjinga, mimi ni mshenzi, but I cannot allow that. Sasa wacha
Peter, let me ask you a question. Kulikuwa na huyu mwanamke mwenye alikuwa amekaa next na nini?
nitawaanika.
Next na Brian. Do you know anything about her? The lady who was sitting next to Brian.
Yeah, she's called Katmo, right?
Okay.
Yeah.
Yes.
She was a friend to Milly, right?
Okay.
Yeah.
Yes, that's what she said. GT, GT,
There is only one friend that you should find about Milly. Only one. There's a guy I've come to discover called Henry.
Yes.
Sinsawa.
Tumemtafuta Peter, Jumilia amemsifu sana.
Anaitwa Henry. He is quiet.
Yeah.
I'm trying to find this guy so that we can get the truth about, because if you have a friend, you have a confidant. A friend is someone that you can be so confident with. Sawa? We want that person to speak.
Yeah.
That's the guy I want him to come and speak before we do anything. And then pupa ya kuharakisha kuzika mwili tarehe 30 ya nini? Milly is a public figure. We should know everything in and out because TikTokers are the only family here. I came and make a yes.
a question to you, Peter. Katmo, was Katmo involved na kushare hizo pesa?
He was a person. He was a that person in the account. He was a that person.
Okay, now it makes sense mbona alikuja hapa kuclear. Okay.
He was a that person in the account, in the bank account.
Their bank account. Okay.
Yeah.
Okay, cool.
Niambie.
No, that was my only question.
Okay, anybody can ask me. You can up anybody to ask me. Me hata sitatusiana sai.
Peter,
Situsiana.
Mimi nataka apiwe and has
Yes.
do you know there are some more emerging?
a question.
Peter, do you know there are some emerging issues that are also in our nation media broadcast? Ya kwamba they're telling us that Milly was pregnant, was 6 months pregnant. And the first time she was seen in the hospital, she was first admitted, it was in April, and she was bleeding heavily. Then akawa kwa hospitali kidogo, they tried to manage, and she akatoka hospitali without the consent of the doctors. Yani aliinsist sana yeye anataka kwenda home when the doctors insisted akae kwa nini kwa ward and akakuja tena in the hospital for the second time, na hiyo second time yenye alikuja ndio pia tena alikuwa pia tena ana bleed, I think the second case, and ikawa sasa ni lazima mtoto aweze kutolewa Na katika hiyo hali ya kutolewa mtoto ikabidi sasa awekwe kwa ward. Akiwa ward wakapata kwamba Milly ni kama figo zake zilikuwa zimeanza kuwa affected. Wakijaribu kufanya kumpatia matibabu kidogo hizi ya kuosha figo na hizi antibiotics na nini, that is when they lost Milly. And on the other side, the story we are being told
Yeah.
is quite different kidogo. So maybe I don't know what is your take on that, because also because these things.
There is a In my inbox, eh? In my inbox, I read all my inboxes. Eh? There are pseudos texting me, and there's this guy in question, the ex. Kuna shindano alikuwa anadunga Milly, na kuna pseudo imenitext ikaniambia alidungwa the first attendant in the hospital. Wanaficha vitu mingi about Millie's death. And I don't want to talk much about the death of Millie because I do not want to trigger the family. But Millie did not die a natural death. There's a lot of cover up. And I will not want to, because I want to investigate on that, and I will bring it here. You know me very well. When I say I'll get into the matter, I'll get it, whether distance or not. There was a guy who met me yesterday. But the first thing I want to ask the family is to produce the postmortem results to the public. And yeah, to the public, because Millie is a public figure and the death has questions. Kitu nilikuwa nataka kudeal nayo sasa, nilikuwa nataka kudeal na hao familia kwanza. But first we want to know who are these beneficiaries behind this, because there are people who want to commercialize it. And again, hii mambo ya mimba na kutolewa na kutoa, tunaelewa kuna kutolewa mimba na kutoa mimba. Those are two different cases. But then we want to know who was there wakati Milly alipelekwa hospitali na nini ilifanyika. That is the part yenye hatuambiwi. Tunaomba TikTokers, najua mtanilaumu because I set pace, but mimi nilikuwa na support Mwiti because Mwiti aliamua ni hivyo, na nilikuwa nimemwambia Mwiti, hata nikamwambia na sudo zangu, Mwiti stop, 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 but hakunisikiza. Nikakubali kusupport hiyo because walisema inaenda kwa Brian directly. But trust you me, there are people who want to corner Brian after this mchango and after burial. Kuna people wanataka kumcorner na Brian will be left empty, the family will be left empty. That is me, the Brian and Sheila. Kuna swali kuu iko hapa. Sheila atarudi kwa baba yake at the end of the day. Brian ataishiaje? Je, tukizika Milly kama umbwa, tusahau vitu zote zimehappen hapo nyuma zote, si zitakuwa mbaya, si ndio? Utakuwa wabaya. We will not be people to be trusted again in TikTok. And this family had set a budget of 2.5 million, whereas walikuwa wanakaa kwa nyumba ya Milly na hata hawajachanga, hawajatoa hata 10. Na wakasema kuna voice note, nimekwambia naenda kurepair my phone here, imevunjika. Kuna voice note iko hapo ya familia wakuwa wamerekodiwa wakisema hii tutapata. Walikuwa wanaongea kilugha, tutazipata tu. So mimi ninaomba wacha tufuatilie historia kwanza na tujue ni nini inaendelea na nini itaendelea. And trust you me, there's a lot that is going to happen on Millie's children if you are going to let it go. So sitajibu wakati wewe umeniuliza mambo ya mimba na kutoa na kutolewa, sitakujibu saa hii. Naomba nikujibu ni kwa receipt. Sitakangi kuongea kitu ambaye sina evidence. Thank you.
Then Peter, we know very well that the dad of Sheila has been present kwa life yake.
That is something that we are not going to brush it. Don't you think it will have been prudent also watu wapate side yake,
Side ya Brian.
babake Sheila?
Babake Sheila sasa ni mgonjwa. I think he was admitted and he'll be leaving hospital very soon. Ama kama ame left hospital. Maybe he is recovering, eh? But aji yake ni moja.
Unajua ko which town?
I will not disclose it, but maybe I send to Magazeti inbox.
Okay. Maybe za kuwa ni jirani yangu hapa. Okay.
Okay. So Babake Sheila is sick. He's not well. And right now we have to pray for him. Apone kwanza. And amekuwa hit so much on this. I can send everything. Niko nazo, mi siwezi ongea bila kitu ambayo niko nazo, hata pepa za hospitali niko nazo. I will send. Kuna huyu kijana anaitwa Slick who is in question, right? Slick started very well until he was corrupted by the family members. Yes. He started very well until he was corrupted. Now you can get the answer out of that statement.
So right now we are looking at mchango still continuing because I believe people have not come together and actually had, yeah.
JT, JT, wacha nikuashua kitu moja. Sawa? Waweke hii account private wapate watu 200. Because if I'm there, I'll be the devil in this. There is no mchango until we are certified. Yes.
Maybe if I may add another question, Peter. And do you have an aftermath about Brian? Where is Brian's family? Maybe if you may ask.
Brian himself, and I was told very well that Brian has no family. So as it stand, Brian is Brian and Sheila is Sheila. So I think I have answered you that. So if there is anybody that is coming on Brian's point that I'm a family, already they are out of it.
Yeah, now if we are talking about the land that is inexistent, what is the need of acquisition of another land?
It is a way of a family getting something to eat from it, because you can see the budget. Family is to be dressed by 200,000, right? Which family is to be dressed by 200,000, and why are they not the people wenye watajitegemea kupata hiyo 200,000 ya kujidress? Why must we be included in the family's affair? Yet we know right now, hata Milly in her voice alisema kwamba hata mchango isifanyike. Do you know we are even doing against it, against our own wish that mchango alikuwa anaongea akiwa bitter, akiwa amekasirika. And right and ukiangalia vizuri, niliuliza mwenye alikuwa na Milly hiyo siku, walikuwa na Henry.
Workers have enabled this mchango thing.
Yeah, because yesterday kwanza nilikuwa nimepinga sana until Mwiti came up with a reason ya kuchangia Brian kwa namba yake. I am the first person to send the money, 3000. I was just supporting Mwiti, lakini nilikwenda kwa Brian. Tunataka kwanza ikifika asubuhi, si mmeniambia ni asubuhi, sasa hivi tunaenda asubuhi. Nauliza, si tunaenda asubuhi? Sasa hivi tunaenda asubuhi. Tunataka kujua what happened.
Yeah, so you understand the main thing, people are not against the mchango. The main thing are we need things to be in order because we are seeing a scenario where these kids will, their interest won't be actually looked at. Right now, Peter, Hata kama ni kusupport, when something is wrong, it's just wrong. You don't go ahead and you start. That is one thing that you did wrong. Because people know and they will basically run with it because they know that you are their person.
I accept.
Remember, there are teams. Kuna team Peter, kuna wale team Mwiti, and the moment you guys start that way, you actually confuse the mass.
Okay, let me be clear and precise on this. Eh? We are organizing a meeting, and the meeting will include you, Magazeti, and it will be live. We'll also call Mwiti here. He will come. He must come. And MC Chris, because there are people who have been approached. I was approached personally, but I want to tell them that we should not push these people ambao wanatuona sahi kwa comment section wachange to the family that is right now disorganized. The first and the second meeting walifight. What were they fighting for? Pesa na mali ya Milly. That is what we are not told. Pesa na mali ya huyu msichana. And hii yote inafaa kuendea Brian na Sheila. Mimi mtanilaumu kwa kuchangisha jana, nisameheni. Nilikuwa tu na support Mwiti because sikutaka kuonekana kila saa napinga kila kitu. BT alipoanzisha akasema we are starting, nikaambia I will start myself. But trust you me that in my heart I never did it out of heart. I did it because nilipushiwa. Na hii kitu nataka kuambia asubuhi TikTokers, na ndaamka nifungue live peke yangu. Ndawaambia mnisamee kwa sababu hii ilifanyika. Lakini going forward, because kama ni 100 or 200,000, kama familia inataka basi itumie pesa wazike Milly, watu wachie watoto. Mnaweza kunisamea kwa hiyo?
Maybe kana, yeah, hiyo tutakusamee. Maybe if I may ask another question, Peter.
Yeah.
How safe is the body of Milly ikiwa Umash? Has it been left open that anybody can go and view the body, or have they secured that body in a way that nobody is going to tamper with it until we get the post-mortem results? And then the other thing is, as much as we are fighting for Sheila and Brian, Sheila definitely will go back to the father in Germany, and we are going to remain here with Brian. How safe is Brian going to be? Being in mind that this is somebody who has been staying with the mother, he still may be young, and akili yake haijapanuka sana, haijagrow sana, jue kuhustle hapa na kule na kule ama nini. Maybe is there some way?
Kwanza kabla tuendelee, sitakubali nitukanwe kwa hii comment section. Afadhali nishuke nitukanwe nikiwa siko. There's this person
Rabbit hole.
That's it.
called Rabbit Hole.
Just
Anashinda akitaka kunitrigger na nitamtusi na nitakuwa nimedharau hii platform na si poa.
oh, comment section, please let us be mindful. People have different agree to disagree.
Moderators, protect your guest.
Wadau, pole pole. I think amesikia from where yuko, amesikia. Haya.
I had not finished my question. Maybe if I paraphrase it, maybe. How safe is the body of Milly at Umash?
Okay.
Is it open or have they restricted it so that it can be preserved for post-mortem in case it is needed? Not in case, because the public need the post-mortem to know exactly what transpired. Then my other question was, how safe or how are we going to leave this guy called Brian? This is a small boy who has been living with the mother. At an age of 21, he doesn't know anything to do with hustles here and there. Bado hajapanuka akili vile, mambo imempata in a shock. And here we are as TikTokers, watching everything that is happening right on camera. This guy, the minute we are going to bury the mother, that is when everything will, we shall have folded everything about Milly. Peter, is there a way that this burial that they are trying to rush on 13th, Can it be postponed further? Watu ikikaa mwezi, si TikTokers wanaweza hata jaribu kunini, as long as watu wapate rightful answers, as long as wajue resources za Milly ziko wapi, huyu mtoto anabaki vipi, ndio tuende kwa mambo ya burial.
Okay, yesterday on a private talk, I want to tell you, on a private talk with Lake, on a private talk, we talked na nikaambia Slick kwanza because Slick is the one who called me. I told him that there is no rush for this. Let Milly rest hapo hapo mahali yuko kwanza, temporarily. Wacha tutafute everything that we can talk, but it should go until maybe we are satisfied. Na kama ni mambo ya pesa, wasigombania mambo ya mwili vile itawekwa. Mwili sisi wenyewe tutajaribu kutafuta vile itatolewa Umash, kama wamehamisha ikaenda Umash. But for now we need the post-mortem results. We need everybody, even the comment section mwenye ako na one follower anafaa kujua before aeke shilingi yake pale, anajua this is what happened and this is what is going to happen after. Because I believe there is an aftermath in this mchango. There is an aftermath after Brian is left alone. Remember, right now is the time ambayo Milly kama hajazikwa tunaweza uliza na tujibiwe, lakini Milly akishazikwa hatutauliza because hatutakuwa na mtu wa kutujibu. But right now, because they are in need of us, they will answer us everything, and there are people that will go to the ground wachunguze. Apparently, I have not visited the morgue, I have not visited the family, I have not visited no one. I'm just receiving calls and messages. But we need things on the ground. We need us as TikTokers. Wewe ukiwa mahali huko, hata ukiwa Germany, ukiwa Saudi, ukiwa wapi, upate answers zenye zitakufanya roho yako itulie. Kuna vitu mingi zitafanyika wakati mwili ishazikwa. Mwili ikizikwa, tutaendelea kuongea na itakuwa chai. Lakini saa hii it is not chai, it is the reality. Kwa sababu saa hii tukiuliza tutajibiwa, lakini mbona saa hii tukiuliza hatujibiwe? Are you believing that wakati tumezika Milly tutajibiwa? We will not. We will not. Hatutapata answers because atakuwa ameenda na familia itasema achana nao wajinga waongee. Yeah.
Yeah. Now, Peter, like just as you've said, you've had there even Esther Passaris is one person who is an interested party in the death of Nani Milly. Do you have any idea that she is an interested party right now?
I cannot answer that because I've tried to find Esther Passaris and in vain. But tomorrow, that is today in the morning, I would wish to work on that to make sure that I find Esther Passaris and get the other end. I will not talk about Esther Passaris because I have no idea of her right now.
Yeah, and now we saw like the news, we listened to the news, and basically, do you think that what will have triggered the hospital to come clean with the what actually transpired kwa Milly? What was the real reason why they had to actually go ahead and speak?
I will answer you, and at the same time, I will answer concurrent the question that is in the comment section that I'm related to Milly. I'm not related to Milly. I'm a Masai from Loitoktok. I just speak. I'm not speaking on behalf of anyone. I'm speaking my mind. Thank you. JT, I will answer your question. The hospital, any hospital in Kenya, they are all projects. All hospitals in Kenya, public or private, they're all projects. And they would not wish to see their client losing. Are you aware that even a client dying in hospital is a gain for them? A hospital gains in any way. Whether amekutibu akakupatia paracetamol ukaenda nyumbani, ama umekufa ukaenda kwa morgue. Jaribu kufufuka ukiwa kwa morgue, atakupiga shoka ukufe kabisa because utakuwa unaharibu biashara. But listen to me and listen keenly. The hospital In Kenya cannot give the right information. They always give the information that will always cover them up. So for me, the hospital to come out is because of the public outcry and not because of the concern of the deceased. Thank you.
Yeah. So basically, due to that same public outcry and because there are a lot of things that are still not adding up, for me, the emphasis is people need to actually step back kiasi and look at this thing properly first. In terms of the contribution, let Brian be the person peke yake kwa hiyo kitu. Our emphasis is for Brian, and if there is an existing land, then that is even better. You said in that piece of land there is a house, ama?
We only believe in one thing, yeah? When you have someone's ID number or ID and you are a next of kin, you can access every property or any asset that was before. And this will only happen to Brian. So it is for him to put it in public to say, my mom had no this or had this. Apparently, we have asked for the number of the registered vehicle ambayo Milly alinunua so that we can check with the NTSA to know if she owns it or not. Secondly, Ardhi House is open. Brian would visit Ardhi House to see if the mom had any acquired land. If not so, he can check it on their website through himself, based on he is the next of kin and immediate member of the family who can access anything. But he cannot do that because he's young and he's confused. Right now he's grieving. But let me tell you something. If there is something Brian can keep right now, is the documents of mom. And the documents consist the ID and maybe the KRA, of which even if there is a loss of KRA, he can regain it through any bank na wampate. But right now I can tell you something. Kama saa hii familia inasema aliuza na rafiki anasema aliuza, na tukiuliza rafiki yake, what about the Airbnb, anaonyesha uso ya kukasirika. Do you know how to read the body language? The other time I was scrutinizing this, they were so much afraid of it. They could not talk. They could not wish that. They do not even wish wapate wajue kama ni ukweli ama hakuna. They were just talking out of hearsay. We want it on paper that aliuza, hana kitu yoyote, lakini no paper has been put out here to show that Milly hakuwa na accessibility, hakuwa na any wealth ama hakuwa na any asset. Mind you, Milly was paying her own bills. Hata saa hizi kitu inafanya Milly tumuone kama Milly, kitu inafanya tuone kama Milly ana kitu ni kwa sababu familia inaficha, lakini tukiweka wazi kwa kila kitu, alikuwa anajilipia rent na bills isipokuwa wakati wa hospitali. Hapo nyuma juu alikuwa na run errands na alikuwa na run her own businesses, ziko wapi? That's what is hidden by the family, and the family wants to do away with the body of Milly so that they can be parasites on what the children do not know. I'm sorry to say. Thank you.
Then I'm stuck at the 10K because we've heard that there was a 10K hospital bill.
Let me ask you, is your family in right sense kuja kusema mko na hospital bill ya 10K kwa public na wanaweza kusort out? Kwani nikuulize, hata mkifanya mchango ya hata ya harambee ya harusi, si mnaweza weka committee ambayo inaweza contribute hata 100,000 kwanza? Kwa nini wao hawaja settle hizo vitu ndio wakuja kwa public? They are coming here to tell us there is rent arrears, there is hospital bill of which it is 10K. Hata mtu mmoja anaweza lipa. But they cannot do that. Why? Because they are after your money. Thank you.
Then
Another question, quick one, maybe if I might ask Kioi. The last time we checked, we were told alikuwa na rent ya around 200 and something thousand. And how did that figure now escalate?
We were having a balance of 195,000. How has this figure changed today from that figure to a figure that she had a balance of 265,000? So they have contributed 100,000 to pay for to clear the rent, and the remaining balance is 165. Is there a receipt that they have been issued by the landlord to show that these people have cleared this amount of 100,000? If you can ask them that question, it is better for us.
It's not even they only aired that they only aired that they have a notice ya kuvacate. So Milly alikuwa anangojewa kufe ndio watoe notice ya vacation, evacuation. Nikuulize, kwa nini familia ikakaa chini kwa nyumba ya Milly ikiwa inajua kwamba hii mwili iko kwa morgue na haiwezi jilipia rent na wanafanya meeting hapo? Again walisema 195,000, wakaja wakapeleka to 265,000. Okay, nikuulize, walituonyesha kwamba Milly alikuwa analipa, this is the amount alikuwa analipa kwa nyumba and this is the arrears ambayo ilikuwa imekosa kulipwa. I am telling you this, the family is about to eat from your pockets. Thank you.
Thank you, Peter. Now we are also trying to look at the fact that the now ex ama ule bwana, the last one that she actually got tied with, they tied the knot kwa attorney's office. We are still wondering what is his contribution, regardless of maybe ameamua kubolt out. What do you think contribution yake ni nini so far?
Already the family of the husband allegedly to Milly ilijiondoa na baba ya Milly, na leo niliongea na Slick mchana, that yesterday niliongea naye mchana, nikamuuliza huyo mwenye alikuja hapo ni baba yako? Akasema huyo jamaa alikuja akasema anataka awekwe, yeye ndiye anasimamia kila kitu mpaka account ya bank. Nikamwambia mlifanya nini kama familia? Walimwambia he is not part of it, akajiondoa. So apparently hata kando na baba huyo jamaa hayuko part of it, so alishajiondoa already. So Milly died single. Thank you. Hata nyinyi mwenye mko hapa, kuna wenye mko kwa relationship na mko single. Thank you.
So like for mine, I'm still stuck here where the land, the assets, it has to come clear because kama there's an existing land, it can be developed. Huh? But so far we are not getting it that clearly because there is kuna hii mambo ya kubuy another land. What will be the essence of that? Because there's 900,000 that has been acquired, like they've actually budgeted for that. Kwa hiyo nini yao. Did you see hiyo, the 900K? Peter, umelala? You.
Sijalala, sijalala, sijalala. Ni kwamba naongeza velo na naongeza pombe. Nashukuru kwa kuambia hilo kwamba naongeza velo na pombe. So umeniuliza kuhusu land. This family is not after buying the land. It is not after buying the land. Eh? So get that clear. It is not after buying the land. It is after eating, getting somewhere to eat, all loopholes so that they can put TikTokers into a way of to believe, a point of belief that so, tuna believe walinunua, tuna believe watamzika hapo. Let me tell you, hata kwenu ukuwa na land na title deed, sometimes wanakufukua, unafukuliwa, unatupa makaburini baada ya watu kunyamaza, alafu nyinyi wewe mwenye umefukuliwa because hauna say, land inauzwa. So the family is just after getting somewhere to eat. I'm sorry to say all this.
And do you think it was prudent basically for Mwiti to ask Brian in front of The two adults, eh? Since ye ni young adult, to ask him in front hapo tu kwa live if ako sawa.
Brian will answer yes, niko sawa because there are people behind the camera. But ako sawa kwa roho. Mwiti was not wrong, but he addressed it in a wrong way, just like the way I can address it in a wrong way and I can be answered in a wrong way. Unaweza uliza mtu uko sawa, and because of the circumstance atasema yes, niko sawa, but it was not right. Thank you.
Aya. Now, because tomorrow there is also another mchango, so what is the way forward? You as
Hatuchangi, hatuchangi, hatuchangi. Hakuna way forward.
Have you tried reaching out again? Because I think here there is no spirit of solidarity still. And
No, the problem with the TikTokers is because kuna watu wanataka kujionyesha kwamba they are better and they are best in this. Not considering who are these wa kuchanga. But trust you me, if anybody changas or do anything, let them know that they are doing it because they want to show it. But they are not doing it because they want to support anything. Thank you.
Thank you, thank you. Any question mtu niliona msee alikuwa anataka kupanda. Then ukanini. You said up me. Hosti, is there anybody kwa private? Yeah. Hiyo mambo ya kids, kids should be the first, eh? Our first priority and everything too. It's basically the kids. Eh? Aya. I think Diani, you have a question for Peter?
Hi. Hi, everyone.
Hi.
Yeah, thank you for upping me up. Yeah, I would still second Peter, and I'm so happy for what he's doing. I'll just say there should be no mchango. The 300,000 that we have changad, let's see what they do with it. And then maybe we can changa for Sheila and Brayo. Maybe they open an account for their future. Like Sheila education, she's still in school. We can consider that. But the 300 shillings that we changad today, let us see what they do with that money first. Then from there, we can see if we can continue to changa. And also, what you guys decided about finding out whether Millie had a land somewhere, that one should be also followed with. And then from there, we can know if Millie will be buried there or not. But you guys are doing a good job, actually. And also that idea of asking Brayo in front of people if he's okay. Definitely he's a kid. He'll definitely say, yes, I'm okay.
Diana B,
Yes, Peter.
if I would ask TikTokers my thoughts, kitu ambayo imekuwa ikinisumbua, my thought is kwa nini hii kesi ya Milly isipelekwe kotini, iamuliwe na koti?
Yeah. Yeah.
Because kuna a lot of influence, kuna a lot of contradictions, kuna a lot of hidden agendas, na tungepata lawyer,
Yeah.
a genuine lawyer that is very neutral, tungempata angeweza kutusaidia ku unveil vitu zingine ambazo zimefichwa because hiyo mjadala.
Yeah, because kuna mambo nyingi zimefichwa nani Peter, hata ukizunguka zunguka unasikia somebody was seen pale wakati Milly anakufa. Tunataka tujue what triggered the kidney to fail. There are so many questions we need to know. So wasirush hiyo kitu.
So na tusifanye kitu kwa haraka. Mi nilikuwa naomba kama ingewezekana ipatikane
Yeah. Tunataka tujue nini ili trigger kidney zikafail.
ipelekwe kotini, ipelekwe kotini, hii kesi ya Milly ipelekwe kotini because right now
Yeah. Thank you. Peter, tuko nyuma yako. We are parents and we are single parents hapa pia. Hatutaki vitu kama hizo. Mambo iende polepole, majibu zijibiwe, tujue tukue tumetosheka. Ni sawa kuchanga, tutachanga guys. But tusipeleke to the way those people want.
mi naomba hii kesi ya Milly ipelekwe kotini.
Yeah.
Hiyo ndio kitu ambayo ingenisaidia na ingekusaidia wewe mwenye unanitazama, mwenye unaniwatch, because kuna vitu mingi zimefichwa na we don't care about the amount of time that will be taken, but if this one can be taken to court na iandikwe certificate of urgency, guys, Right now because the family wanatuficha, but kuna vitu tunataka kujua.
Yeah. Yeah.
Kuna mtu ako hapa comment section ambayo hataongea lakini anataka kujua what happened. Kuna mtu mwenye ako hapa comment section mwenye anataka kujua hii mchango ni ya nini. Kuna mtu anataka kujua hawa watoto wataishi aje. Unajua si kila mtu mwenye haja, hata si lazima ukuwe na mtoto ndio ujue uchungu wa mtoto. Unaweza ipata hata ukuwa jirani, unaweza ona mtoto mwingine akiteseka na umsaidie. Saa hizi tunafanya even without the family and we are here, hatujalala because of the family and the kids of Milly. Now kama tunajisumbua mpaka hatujalala mpaka saa hii, mbona isiende kotini? Because the next time utaona watoto, they will be in the woods, they will be, watakuwa historia huku kwa Citizen, mtoto wa Milly kuliendaje, kwa nini ilifanyika?
Ni ukweli kwa sababu hata hospitali mbona sahii ndo wametoa ripoti kamili, mbona from the beginning walikuwa wataki kusema? That is true, they are just releasing something to favor them.
Because the hospital, because the hospital wants to cover up. I'm telling you, any hospital in Kenya, whether public or private, it is just business.
Yeah.
So they do not want to lose clients because of a business that failed at first. So right now, we would wish to know from the hospital. Na tunataka kujua hata si sahihi, tunataka kujua kuanzia mwanzo. Hizi ni dawa gani Milly alikuwa anadungwa na doc.
Thank you.
Unajua doc anataka kujitoa hapa. Hapa lazima tumrudishe tu.
Ati kuna mahali nimesikia ati alionekana kwa hiyo hospitali kabla Milly kufa, alionekana huko akifanya nini?
Yeah. Sasa tunataka kujua nini alikuwa anamfanyia mpaka akafika hapa, because kuna shindano ya kudunga mtu ambaye atakufa polepole. So tunataka kujua kutoka mwanzo mpaka sasa hivi kabla Milly azikwe, what happened. We want to have the chronology of events, but then they are hiding it. Wamzike, wamwache, wacha aende, acha aende, ameenda, ameenda. Akishazikwa, TikTokers hata mfanye nini, hakuna siku mta exhume hiyo mwili. Tunataka kujua kabla azikwe the events that took place mpaka akafariki, then watoto wake wataishi aje. Mnisamee kama mimi
No, you are doing good, my dear. You must save a sister.
naongea ujinga.
But let me ask you, mtoto alikuwa wa Doc ama mtoto alikuwa wa Mteso? Because nasikia walikuwa na Mteso for only 3 months.
Hakuwa na mtoto na mteso
Kwa tumbo.
kwa tumbo. Tunataka kujua hiyo sasa yenye unauliza saa hii ndio tunataka kujua hiyo yenye wanasema ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi.
Yeah, 6 months.
Tunataka kujua, tunataka kupelekwa kama watoto wadogo, tuambiwe hivi ndio ilifanyika, hii ikaenda hivi, ikaenda hivi, and with evidence that is beyond reasonable doubt.
Yeah. Yeah. Sawa.
Then
But after everything tutachangia watoto mambo ya Sheila shule because baba ya Sheila ni mzee. Baba ya Sheila ni mzee na ni mgonjwa. So bado Sheila ana need pia help yetu, si Brian peke yake.
Lakini huyo basi akai mzee kabisa hivyo, nimemwona hapo kwa picha, si vile 90.
mzee venye you guys want to
No, lakini unasikia ni mgonjwa, ako sickly, so
kukuwa msick mtu pia can recover, so let us just pray for his well-being.
yeah.
Yeah.
Yeah, that should be the first of. Then hii mambo ya people who are saying hiyo pesa itumiwe kwa burial.
Yeah.
Remember Mwiti just gave orders na akasema hiyo pesa ilipe rent, ipe food na basically, so it's I think tumekuja late because they will basically
No, ningeomba TikTokers, JT, ningeomba TikTokers, mi mwenyewe nikiwa an advocate of MVP family, I know team MVP si wachache na sio wengi, so most of the people will not listen to me and others will listen to me. Nitafungua live asubuhi na mimi mnichukie ama mnipende, nasimamisha
Yeah. Hapana, unafanya kitu ya maana, Peter. I was there. I was there throughout that life.
na mimi mnipende ama mnichukie, lakini nasimamisha mchango ya Milly for now.
Ah, wewe simamisha cause uko na reason. Si tunasimamisha tusaidie watoto, tutawasaidia, tutachanga. But for now you have a reason why you are doing that.
So mimi nataka kabla waende wa nini walipe rent, watuambie kwanza Milly alikuwa analipa pesa ngapi na mpaka ika accumulate ikafika 265,000 ilitokaje?
Tunataka kuondoa wale greedy people pale. Yeah.
So mimi they can stop, everything can stop here.
Exactly. Okay, mchango, ona Peter, mchango itaendelea, yes, but after tushapata green light, yani tuna kila kitu iko wazi, crystal clear.
If,
Ama?
yeah, sure.
Yeah. Thank you. That's okay.
So as much as niko na utu na nina feel for the family, mi nimechangia mpaka mtu mwenye aende shule school fee, nimechangia mwenye ako hospitali, nimechangia mwenye ako na njaa, lakini hii ya Milly naomba
Yeah. Tumekuwa hapo tumechanga, si tumesema tulikuwa 300, tumechanga, you are there, but
kwa hii Kwa hii ya leo wamechanga, wacha watuone vile watatumia na watupatie receipts of it.
Thank you. Yes.
But if there is no accountability of the 300,000 that has been changed for now, let me tell you the truth that we will not be able to changa anything else.
Sawa.
Yeah.
Yeah, because guys, mi nashangaa hizi story. Milly alikuwa anasema different akiwa hai. Sasa amekufa, story ni different. You know, it can be me tomorrow. You never know, God forbid.
Kwa nini kama familia ya Milly was so concerned, why wakati alikuwa analia hatukuona familia akimconsole? Why wakati alikuwa anateseka hatukumuona? Kwa nini alikuwa na rent arrears na ako na familia? Why now? Na sasa akikufa kuna rent arrears walikuwa wasema 195,000 ikafika 265, lakini wao wanataka kuvaa nguo ya 200,000. Can't you reason within that?
Alisema hivyo June, yeah, true. Sawa, utafungua live saa ngapi, Peter?
So, nitafungua live asubuhi. Kwanza leo itakuwa kisirani sana. Wacha niwaambie tu ukweli. Leo nitakuwa na mapepo, afadhali munichukie.
But take care, take care.
It's okay. Yeah, thank you.
Thank you. Mnaweza mkanishukisha mwingine apande. Thank you so much, Gazeti and JT and everybody.
Mr.
Let me follow you kwanza ndo niushuke, ndo nikiwaona live nikuje. Mningoje ni wafollow.
Karibu ya.
Anybody ule anataka kuuliza?
Alafu pia ningeomba TikTokers tuache kuongea kwa simu. Kama inawezekana tufike kwa ground pia. Mimi I'm willing to go to the ground and I'm willing to fetch all the information, lakini nataka tukue at least tukue na watu wengine hapo ambao watakuwa wana witness what is happening. Ninaomba because naendelea kulewa nisitukanane, muni mute kidogo, mimi nilewe zangu, lakini nawasikiza. I am always sober when I'm drunk.
Okay.
Sawa, tutaingia live kesho, tuta decide. Haya, sawa, asanteni, mnaweza niangusha. Thank you, God bless you all.
Karibu.
Any other person who has a question for Peter? Anybody? Huh? Anybody ule yuko kwa nini? Yeah.
Watu wa Amerika sasa, nyi ndio mko mchana, pandeni muongee.
Wacha nikuulize, Peter anakunywa na kesho ndio anafaa. Hey, hey, hii ni disaster.
Awacha kunywa saiza na kunywa asubuhi.
Ah, ah, tulishasema hakuna kukunywa. Peter,
Wacha Peter atajicontrol. Kwa hapa.
wacha tuweke Eva K hapo, then later Eva K, the mic iko kwako Eva K.
Thank you. Thank you so much for allowing me the mic. Peter, kama ananisikia, nilitaka kuuliza, so far, do we know whether Milly had any assets?
I will confirm this in the morning. Thank you.
And also, I just wanted to ask if Millie's wishes were for her to be cremated, are the family going to abide by the wishes or they want to bury her?
They have disputed it because they want mchango enough for burial so that they can pocket it. Thank you. Na msisahau wanataka kumzika kwa makaburi kama Milly yako na shamba. Asante Eva K.
Wow. Anybody else who wants to ask me, I don't know what to say about this. It's sad. But you know what, Peter Kioi, if at all what you've said, I believe what you've said. I want to think that, since the family wamejitokeza, because Milly alituambia hana family, then they should bury their daughter. Alafu sisi kama TikTokers tutaingilia mchango after the burial so as to support the two children.
Number one, naomba magazeti because it's a big platform. I understand nimeweka kwa kalenda yangu kwamba you are going to officially launch the magazeti. So before you officially launch your magazeti, would you do us some favor? I know you have intelligent people, very bright, people who are not manipulated and not carried out with feelings and carried away with the feelings, that is. Magazeti, would you send your own people to investigate this matter? Because there are people who watch us here and you do not know who watch us here. Some people who watch us here are very high government officials. They have professional, they are very professionals. We have private investigators. Why can't we have a private investigator in this matter? Why? Because we need a private investigator that will come up with a very good concrete evidence that at least will put us in a way that it is on limelight. Why can't you do that? Because Millie's words is not working right now.
And I cannot be the one fighting alone if you guys are able to handle it. If right now I'm fighting, I'm not fighting for my own stomach. Hata watu wengine wanasema Peter is fighting because anataka kitu kwa tumbo yake. Let me tell you something, there's nothing coming to my pocket. Na mimi naongea tu kitu iko kwa roho yangu. Tunataka a private investigator ama hii kesi iende kotini.
I guess that one is still food for thought because this one, if you've realized, Peter, it's just moved away from now TikTok. There are politicians who have actually also seen there's an issue over here. And I'm quite sure Passaris has already come out and asked Joha, wanaitwa Joha? Yeah, the government pathologist, yeah, to actually,
Johansen, anaitwa Johansen Oduor.
yeah, Oduor, yeah. So basically, I think it's a public outcry, and many people are actually going to be looking at this case. You understand? So let us just give it time.
Let me ask you, let me add you more stress. Wacha ni add more stress. Kwa nini mpaka saa hii mwili haijafanyiwa postmortem? And yet its first thing to be done is postmortem. Even ukipeleka mwili city mortuary, kabla ya misho iende kwingine, wanafanya postmortem. Kwa nini mpaka saa hii postmortem haijafanyika?
Peter, I was to say that kwa sababu hiyo mash ni mochari kubwa sana. And since hata Passaris watoe hiyo information ya DCI, familia wanafanya nini mpaka saa hizi? Ilitolewa statement karibu 3 days ago. And then like hata huyo daktari ukimwangalia vile anaambia watu NTV, like it's just a lie. Mgonjwa ata request aje kwenda nyumbani by force and wanasema alikuwa anavunja damu sana.
Excuse me to put you on this. It was not Milly who brought the issue ya kupelekwa nyumbani. I'm sorry to say this. I'm going to play the voice note asubuhi, narekebisha simu yangu. It was not Milly. Walirekodiwa hospitali na mnisamee kwa kusema hivi. Walirekodiwa hospitali na walirekodiwa kwa meeting wakisema wacha aende, wacha tu tumalize hii, hata tumeteseka sana. Nani huyu alikuwa anasema hivyo? We will know this.
So far, we've seen her sister, ule the light-skinned one, yuko hapo, but when asked to say anything, she decides to keep quiet. Do you know her? Has she actually contacted you?
Ama ni yule mwenye alitema mate, alimtemea
They cannot conduct me because they believe I cannot keep quiet. And for me, I cannot keep quiet. Hata issue ya Karangu nilikuja nikawaambia hapa, this is what happened and this is what happened and even nilifanyika. So even right now, I'm not keeping quiet. So if there is any family that is ready to conduct me, be ready with receipts because mimi sinyamazi. Thank you.
Yo, wadau, as you've heard, on the 29th of August 2025, we are actually launching our Magazeti Media Show. It will be in Nairobi, Kenya. And we are introducing a new segment of the voices you've never heard and the untold stories. So, wadau, just be ready. We don't know whatever it's in store, but there are untold stories kwa ground and people need clarity in regards to that. Yo, nimeona, oh, up me. Okay. Sasa Peter ametoka. Miss Mudain, emu wacha nimwone kama yuko hapo. Peter ameshuka na pia amesema kitu kwake.
Apita sasa anataka kunywa nini? Anataka kunywa pombe zake in peace.
Na sasa ili atakuwa
Amesema paltap.
Alafu JT,
yeah.
hiyo familia yao hiyo siku wakisoma hiyo budget walisema ati Milly alikuwa na arrears kwa hospitali yenye alikuwa. Mi najua Before upigwe transfer, si lazima uclear this hospital ndio umuvishe to their next hospital. But walisema alikuwa bado na arrears.
Eh, haya.
Achana na arrears, hiyo school fees.
Miss Designer, Designer, yeah.
Babake huwa anatuma pesa.
Mambo zenu.
Poa zetu.
Mi nataka tu kuuliza maswali kama let's say three hivyo hivyo tu. Kitu cha kwanza, I'm just surprised. Juu like NTV wanapeana story different, the family member story different, kitu yenye iko online ni kitu different. Sasa mtasikiza ya nani mwache ya nani, ya nani iko ukweli ni ya nani haiko ukweli. The second question is after the family kusema Milly alikuwa na rent arrears, hakuna mtu mwenye alifuatilia akajua is it true or not true. The third question is sasa after watu wameanza kuchangia huyu kijana Brian, I think mimi hiyo pesa hata nikiangalia huyo kijana hata itachukuliwa tu na the family juu kila time tu naona wako tu na huyo kijana everywhere, hako wako na yeye. Na the time Milly alikuwa uhai, they were not around the family, hawakuwa around Milly. Mbona sahii wajitokeze wakuwa around that boy wakati mama yao hayuko? And again, mimi kuna kitu sijafurahia today kwa live yenye ilikuwa na Mwiti. Some things when you talk to the kids after mtu amepoteza either dad or mom, it is usually painful. Mi kuna kitu imeongelewa kwa hiyo live. Some things unaita tu mtu mkubwa than the kids, unamwelezea than kwenda kuongea ni kama unaambia ule mtoto direct. It pains juu yule mtoto ako na ile pain ya kupoteza mzazi na bado iko fresh, alafu unaenda kumuongelesha that harsh na vitu zingine. Mimi sijafurahia hiyo pia.
Hello, saseni.
Miss T, wacha tupate Cindy kwanza, alikuwa mbele. Cindy?
Okay.
Yeah.
Habari zenu.
Poa.
Mi nilikuwa nasema sijui kama kila mtu ameona venye Sheila ako kasichana venye kako trauma. So mi nilikuwa naonelea tu at least either kama tukue mademu hata kama ni watano wenye wanaweza enda tu Nakuru tu hivi kwanza wapatie huo mtoi ama tu wamchukue kwanza huo msichana wakae na yeye. Mi nilikuwa naonelea hivyo. The trauma is for hata msichana tu, mtoto hata wa kijana anaonekana tu ako manipulated kabisa. Hakuna kitu huyo kijana tu anaelewa. Nyinyi tu mnachanga mnachanga mnachanga, but the end of the day the money will go with the family. Huyo mtoto amemanipulatiwa kabisa. Keni hata mkiangalia venye hiyo life ilikuwa inaendelea, angalia Slink mwenyewe, badala akuwe mcool anagombanisha huyo kijana life and direct,
Huyo Slick mimi anamwangalia alikuwa na bangi.
life and direct.
Alikuwa anakodoa macho.
Tafadhalini TikTokers, if you are a mother you know how ukipoteza mzazi ama ukipoteza mtoto wako how you feel. Please tuchukuaneni, hata kama ni watu, hata kama ni 10, tuchukue Sheila tujue venye hata tuende tu na mahali popote tujue Sheila ako na mtu fulani. That is cause that girl she's very traumatized, ako traumatized kabisa.
Huyo mimi najua kitu ningesema huyo Sheila
Yes.
We can't do that hiyo in terms of
after matanga unge
Hatuwezi mtoto hawezi chukuliwa sidi. Hawezi Huwezi toa mtoto kwao, kitu ya kwanza.
yeah, sisi ni strangers.
Kwanza mtoto anafaa kukaa huko na nyinyi watu wa TikTok tunaongea lakini hakuna kitu tunasaidia. Hatukuji na conclusion. Like tunaongea tu hapa kwa simu lakini yes, tumetoa familia, hatukatai tumetoa familia,
Yes.
Muda kwanza.
tutaki familia.
Miss Mary, Miss Mary, Miss Mary, yo, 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 yo.
Lakini hamuoni.
Relax, breathe in, breathe out.
Oh, sorry.
Breathe in, breathe out. Eh, eh, eh.
Nimejam kiasi.
Oh my friend, ni usiku watu wengine wamelala hapa my
Ah, jaribu ukiweka feelings. Toa feelings, toa feelings. Hizi vitu usiweke
relax
Okay.
feelings.
tu.
We.
Okay, ni sawa.
Very
Namaanisha hivi, Tunasema tumetoa watoto nani familia, lakini nyinyi watu wa TikTok hata hakuna mtu mwenye ameenda kwa hiyo familia kuona wako aje, wanakaa aje. Tumetoa familia. Brian na Sheila hawezi kaa kwa hiyo nyumba peke yao, hawawezi omboleza mama yao peke yao kwa nyumba, na nyinyi hamuendi. Kitu ya kwanza. Umeelewa?
Kulikuwa na mwingine hapa kimbelembele alikuwa hapa na sisi.
Hiyo nao ni ukweli.
Sasa alisema anawashughulikia huyu, sijui alikuwa anaitwa nani, mwenye alikuwa anachangisha huko alikuwa hapa.
Kuna wale wameenda kwa ground, kuna Joy, kuna wale washaenda.
Alafu kuna wale wa ground. Mimi
But TikTok tuache tu kuongea tu, twende tu basi, wenye tu wanaweza make wanaweza enda, hata kama ni watu watano tu wajitolee tu waende tu waangalie venye grao iko
nilikuwa naona
Kama saizi tunasema oh, hiyo kesi ipelekwe mbele, Mary anafaa kufanywa hivi, anafaa kufanywa hivi, lakini hakuna mtu mwenye anasema mimi personally
bas
nitaenda ama nitaenda kufanya hivi. So ni watoto mnapea stress na pressure.
bas, yeah. Aki tafadhalini tukuwe na solution please for the nini, for the kids, tukuwe na solution,
Acheni kuangalia vitu zingine, tuangalieni tu watoto. Watoto haki
Haya,
watoto tu haki please.
wanaumia.
haya.
Wanaumia na wako na trauma. Ule kijana ati mnaona ati akili yake ni mtu mzima, ule ni mtoto amelelewa hapo na mama yake, hakuna mahali ame experience mambo ya nje. Huyu ataambiwa hivi na aambiwe hivi na akomeshwe hivyo, amanipulatiwe. Huyu mtoto ataenda atoe pesa yote na hakuna kitu, yani abaki tu hivyo.
Cindy si eti atatoa, ataulizwa tu pin, atasema na pesa yote itaenda.
Yes. Kitu
That's the truth.
ya pili mjue Brayo ako 21 years, ni mama yake mzazi amekufa. So hata kama ni yeye ana nini hizo pesa na hakuna mtu mwenye anamguide, haezi operate hiyo kitu yote peke. Kitu ya kwanza ako na mama yake hapo, hayuko, ni yeye, matanga ni ya mama yake, mnamwekelea mzigo anafaa kufanya, lakini hakuna mtu anajitokeza aseme yes, tunasema familia tukiachia Brian ata nini, tukiachia Brian ata watu wa familia watafanya hivi hivi na hivi na hivi na hivi, watachukua hizo pesa, lakini hakuna mtu mwenye ajitokeza asema mimi nitasimama na Brian hapo kwa hapo, tujue kwenye kutaenda, tujitokeze kama vile watu walifanya time ya Brian Chira, watu walitoka pamoja TikToker wakachanga,
Hey.
JK kiongozi nataka kupanda nimshukie.
wakaja kama wamemjengea
Miss Mdaine, umemaliza I up kiongozi?
Haina shida, unaweza ni drop hapana.
Yeah, kama utakuwa bado tutaku up tu. Aya. Aya.
kitu. Kwa maana ni watu wajitokeze waende, tuache tu kusema oh, familia, oh, hata huyo rafiki namuogopa, oh, hata huyo sijui nani namuogopa, na hamjafika hapo. Tunaongea tu lakini hakuna kitu tunafanya.
Oh, thanks. So guys, yeah, tumeanalyze kitu the whole day, the whole night. Tunaelekea tena bado asubuhi is a very good thing. At least inatupatia funzo a lot of challenges. So kitu ya kwanza, Miss Mary, though unajaribu kutuchallenge lakini watu wamejaribu kuwa concerned since yesterday and that's why we are still here.
Yes.
Hata sahii watu hawajalala. Watu wamejaribu sana kuongea, kuna watu kwa ground na umeona hata leo watu wameweka bidii kidogo, tumechanga kidogo, hiyo 300K imetokea kiasi. So I don't know why pia kidogo umetucriticize sana, hakuna mtu amefika kwa ground. Kesho umetushaachana na Peter, bado pia nafaa kwenda huko. Pia kuna matiktokers within Nakuru who have been visiting there. At least just be remorseful, watu wanaenda pale hivyo, hapo umetuwekelea tu sana.
Oh, matiktoka kweli hawaongei, wao wenyewe hawaongei.
Unless we can Tuende tu pole pole, ndio tunasema tuende tu pole moja pale. Pia kuna kitu bado pia tunajaribu kuwa commit.
Just a second. Robert, just a second.
Tunasema ti yes.
Miss Mary,
Yes.
like don't have emotions, tu pole pole. We understand kuna people wale wako aggrieved, eh? And you might be a mother and you might have uko na hiyo feeling, but ni pole pole 'cause hii kitu it has a lot, huh?
Yes. Yes.
It has a lot of things that are it's questionable. Mm? So kuna venye
Yeah, it's good at least it's good hata ukiwa una show concern which is also okay. Kila mtu akona right ya kuuliza venye nafikiria. We all don't have the same mind. But kitu nataka nikwambie, people have been trying to go there. Kumbuka pale hata tukienda, hata tuseme ati hawakuwa na familia, hata kama venye alikuwa na differences na familia, familia are still there.
We still have to give them opportunity pia wa address some issues venye iko. Hakuna familia iko correct the whole world ama the whole venye pale tumetoka kwa mafamilia zetu. Kuna issues each and every places. It is just a matter of kuangalia vile itahandliwa, tujue at the end of the day Milly atazikwa whichever way itaenda, whether tuchange tusichange, Milly lazima atazikwa. So tuendelee tu polepole, tuelewane, tujue vile hizi vitu survive. We are just coming in as friends. Kumbuka si hatuna authority ya kusema kitu. Hata vile Peter anasema hapa hivi, akunaweza kusimamisha mchango isiendelee, whether simamishe ile familia, but itafanya nini? But ni vile hata sisi tuko na interest ya kujua what's really going on, si ni kweli? That's what I really wanted to use to pass across as we still continue with this discussion.
Well said. JT may have the mic.
Yes, you can.
Yeah, so for me, what I wanted to say is for those people who are going to go to the ground on the ground, and for the lady called CD who has suggested that watu TikTokers waende wachukue mtoto, definitely that is not possible. That would be stretching it too far. Those children have a family, albeit Milly used to tell us that she hasn't got a family, but obviously kitu kama hii ikifanyika, hata kama kuna family member mkuwa mnasikizana, ikifika harusi, birth and demise, watu kuja pamoja. So TikTokers going there itakuwa tu kupatiana rambirambi and it's only a temporary solution. The thing I wanted to say is if at all there is a rent that there's arrears of 265K, I want to ask those TikTokers who are in the forefront like Peter Kioi to request the landlord to waiver some of the rent arrears, kwa sababu we've got two children who hawana mama and definitely hawana baba karibu, and any money that can be gotten from this exercise should be channeled towards these children. So it will be so sad kuchukua 265K munapatia landlord yote. I'm sure the landlord would be understanding, na hata akipatiwa kama 100K, I'm sure they would be able to waiver the rest of it, because it doesn't make sense to me muchukue 265K mweke kwa mkono ya landlord kama mjui hawa watoto watasurvive aje after the mom has been buried.
We. Ehe, mshasikia? But you know, the main thing is the division. Huh? So far, people have different opinions in regards to hii mambo ya mchango. Already, Mwiti did his part na akapeana, akasema breakdown, rent, food na pesa ya chai ya watu wataenda. So you see, we are still going back to the same same thing, kumaanisha when we can't speak as one, then nothing will actually move. We are still left, tuko tu hapo katikati. Bado tutakuwa katikati.
JT, nimekuja tu late kidogo, nilikuwa nikitaka kuuliza Peter kitu kingine hapa kidogo. Sisi we just there. I'm sorry, niko na tosos kidogo, I hope nasikia. Sisi as friends ama TikTokers hatuna right ya maybe kwanza maybe hata kutukana ile familia vile uko pale hivyo, na tunaona kuna point hapa alikuwa anajaribu kusema hakuna familia iko clean. We are just living a certain maybe life ingine yenye kila mtu akianza kutoa stori zake za nyumbani, hata labda yao kwa fadhali. The fact remain, kuna mahali Milly alitoka, na kama kuna wale wametokea huko kuja pale hivyo, at least kusikiza maneno yake, we give them time, we just come mahali tuta assist. Kuna vitu vingi zimefanyika kwa hii platform. Hata wakati akina Chira yao ilitokea, kulikuwa na story mingi sana, but people ended up wakachanga kwanza pesa mingi sana, 7 million. Ingine imefanyika juzi juzi hapa ya Rachel Tuoma, almost 3 point something ilichangwa, imeenda hivyo.
Yes.
Hii imefika, we'll just going to handle it na tumalize. So let's just be neutral, tusikuwe tunakalia tu sana mpaka tunaanza ku like venye kwa tunapeleka saa zile, like we have the audacity to control them so much. It cannot happen to that thing because we are not even the lawyer of the family. We just friends, we just try to chip in whatever. Kama ule hataki kuchanga, Milly had a lot of friends na alikuwa amehojiwa kwa station mingi sana, so again hawezi kosa mahali ya kufanya nini, watu watakuja kumcontributia. So we just go remorsefully, tuangalie vile tunataka kuendelea hii story.
Usianze kuwapatia tu kwa tuna disrespect also the family. So guys, tukuwe tu very careful tukihandle hii story.
Okay, mambo zenu. I hope mko poa na mmeshinda salama. Mimi kuna kitu nataka kuongea. Peter Kioi, najua unafuatilia haya maneno na unajua unatakia mazuri wale watoto, but kusema ukweli kuna vitu vingine viko nje ya uwezo wetu kama matiktokers, unless tupate go ahead kutoka hata si kwa familia, kutoka kwa watoto. Kama mnakumbuka vizuri vizuri tu sana, kipindi tukimzika Brian Chira, watu walidai postmortem, watu wakadai sijui wanataka wafuatilie kesi ya Chira, wajue nani amemuua Chira, but and Shosho alikataa akasema anamwachia Mungu. Mnakumbuka TikTokers? But alivyozikwa akamaliza, hapo ndo alikuja kudai tena kwamba anataka kujua ni nani waliua mtoto wake. So haya mambo mengine tunajipiga kifua hapa ni mpaka tupate go ahead kutoka kwa wale watoto wawili. Hata familia hawezi kutupatia go ahead ya kufanya kitu chochote, hawawezi. Ni mpaka wale watoto waridhike kwamba sisi hatutaki mama yetu azikwe, tunataka sijui postmortem ifanywe na tujue ni kitu gani kimemtokezea. Sisi TikTokers tuna uchungu kweli, lakini hatuwezi, ni wale watoto watoe go ahead. So kuna mambo mengine tujaribu kujifungia, tusijipige kifua sana. Unajua kujipiga kifua sana utafikiri unajenga, kumbe unabomoa. Second thing, nimesikia kwamba watoto ule Sheila sijui akachukuliwa sijui apeleke wapi. Sheila hawezi kuchukuliwa akapelekwa, atabaki hapo hapo. Kama kuna mama mtu mzima anaweza jitokeza, ye aende pale tu akuwe anakaa na Sheila, alale pale, kile Sheila atakula ye ndo anakula pale, Sheila atalala ye ndo analala. Sheila akiamka anamuuliza, mtoto wangu umeamka vizuri, unasikia kichwa kinakuuma? Hapana, uko sawa? Okay, sawa. Ah, twende huku. Ah, Sheila nenda ukaoge, lakini si ati Sheila atoke pale aende pale pengine. Kama kuna mtu anaweza kwenda kukaa hapo pale Sheila atakapolala, huyo mama mtu mzima hapo ndo anapolala. Sheila akiamka anamwona Sheila ameamka. Sheila nenda ukaoge, Sheila chai ndio hii ukunywe hivyo, lakini si mtoto achukuliwe apelekwe pale. Hiyo haitawezekana kabisa, sababu yuko pale kwenye mazishi.
Lakini okay, kama wewe ni better in,
Ma, huwezi unahamia kuzika mtu ako na msiba. Remember they are equally also having loads, eh? They have a lot.
yeah.
It's saizi it's the best option so far.
Alafu
Mm? Imagine unaenda tena.
yeah, after matanga afadhali Sheila ende nini Ujerumani kwa sababu German kuna free education na atapata pia therapy ni free.
No, mimi
Alikuwa anapitia mambo zingine hata sijui kama mental yake, like alikuwa poor up here. Like unasikia ako na deni ya pesa ngapi ya rent?
Damn. How much?
Like 100 plus thousand.
100,000 plus.
Yes. Walisema sijui 165. Sijui ama ni ngapi.
Na huyu boyfriend kwani alikuwa wapi?
Na kwanza hii mimba ni ya nani by the way?
Si labda huyu daktari sasa.
Si ya daktari. Daktari waliachana kitambo.
Mimi nakwambia naombanga Mungu mimi nikikufa mimi sitaki masaga zangu na siri zangu zikuja wakati nimekufa. Zitoke nikiwa hai.
We?
But
Nizihandle.
Nakwambia
I'm asking Hanso, where was the family?
Udem alisema kitambo, unajua inashtua watu ni nini?
Manze.
Udem alisema ati no, we definitely the doc need to create a story cause hiyo story inawaletea shida. Ay, hakuna daktari hawezi danganya, hizo vitu ziko kwa files. Unajua hii kitu inaweza mletea shida, hawawezi danganya.
My friend in hospital, they deal with records.
Hawezi danganya.
It is called records keeping.
Hiyo story iko hapo mpaka alikuwa hiyo kwanza story ya ati alienda hosi akaambiwa don't, usitoke hapa tukutengeneze tukupee dawa za hizi kidneys. Na unajua mpaka hiyo time ati walimwambia hauwezi kuwa na hii ugonjwa ya kidneys na utengenezwe na ukae na hii mimba. Yeye akachoose kukaa na mimba.
Mambo ilichemka.
Sasa na ulikuwa na watoto wawili, alichagua mimba baada ya life yake.
Maybe hako nafikiri itamweka in danger.
Si already uko mgonjwa kabisa. Unaona udem mpaka venye alikuwa amekonda, alikuwa mpaka shingo imekuwa refu, yani shit, it's a lot.
No,
Mimi unajua story ya huyu dem sijui poa. And so if I speak I'll be lying.
but Hanso, let me ask.
Hata mimi sikuwa namjua, nimejua hizi story through hiyo news ya NTV na sasa sijui ni NTV ama I think ni NTV na sasa hivi.
Yes, si alikufia Nakuru Hanso.
Ni alikuwa Onax, alikuwa anaishi Nakuru.
So this is a question Hanso I'm asking by the way, nyinyi watu. Huyu juu alikuwa amepeana wishes zake hapa online akisema when I die, I don't want to see family members around me. I want to be yeah, alisema
Aya, alisema hivyo?
Mpaka akasema achomwe na wamekataa kumchoma.
yes.
Yo, kama amesema anataka kuchoma na amekataa kuchoma. Oi, that's another thing. Mimi niliwaambia wangu familia yangu mkose kunichoma, nitawahound milele. You have to burn me. Sitaki kuwekwa kwa jeneza. Sitaki na sitaki na sitaki. Mwili ni wangu, nimekufa, nimekufa dead.
Aye.
Kuchoma lazima. We mimi siwezi. Ati mwanze kuspend 200,000 ya nini? Ya jeneza, mwanze sijui kuanza kukodisha magari mkienda sijui mkitravel kuanzia kuja kunizika for what? Nimeshaenda nishaenda. I'm gone, I'm gone.
It's crazy. It's crazy how people hide TikTok is be mambo. Like Hanso, it's crazy. Like na Hanso nilikuwa na watch hao jamaa venye wako busy kusoma hizo manini zote. And the guys look like wako well off by the way.
Eh?
Hanso ndio maana mimi nasema acha nikae peke yangu hivi sometimes. Mtu unajua Hanso mimi niko watu kuna watu wameko hivi eh. Lakini
Wewe jikalishe peke yako Abdul, kwa sababu why? The bigger the familia, the more the drama.
And so you know how they are. Sasa wanakuambia but sasa utafanya bado.
Crazy kwa sababu nini? Kuna story mingi sana wana create ni unaona kabisa kabisa hii ni ku create wana create story but
Nikuja kujua dunia by the way, kila mtu anabeba msalaba yake. Whether umesoma wewe hukusoma, Mungu tu unasikia God for us all. Anko yako atakaa hapo kando, bilionea ako hapo kando anakuangalia kila siku, ukitoka hapo na kama tatu unaenda kulipwa 50.
unajua kitu yenye inafurahisha, unaona venye huyu dem anasema but her wish need to be followed. Watachangisha hizo pesa alafu zikifika 2 million waseme the family has decided we gonna respect her decision na tutamchoma.
Exactly.
Changa pesa.
Yep. You are very correct.
So this is the thing eh.
Unaona?
Mimi naona kana kijana kanafaa kuprotectiwa. Ah, ah,
Watasema hivyo after wameshashika hivi milioni zao hivi kwa mkono, waseme sasa guys, hakuna haja ya tutumie hizi pesa zote na kuchoma ni 30K na alisema achomwe, tunai tuchome.
Lavritious koma na hiyo maua yako eh, koma huwezi tuma will koma wewe Lavritious.
Aki mimi naombanga Mungu mimi mazishi yangu isiwahi kuwa like my mourning should not be like dramatic. Sitaki kabisa. Peaceful.
But sasa utajuaje? Utajua
Huwezi jua sasa ndio nasema yani I wish, yani I'm just hoping and I wish, and this is why I make sure like niko in peace with all the family members, close ones, not the extended family.
Hiyo mazishi naona itakuwa na drama zingine tamu sana.
Mingi sana.
Haswa naona hiyo mazishi itakuwa wacha sasa ile ya Chira. Hasa ndio itakuwa noma.
Beta Mungu angekuwa akipea mtu one more chance kama uko na kitu unataka kuambia family members. Kwa hiyo dem anafaa tu arudi awaeke bahari yake.
Awapashe awapatie chai ya
Eh, awaambie niliwaambia aje guys, mfanye kile niliwaambia ni waume.
Mungu na yeye si mjinga, atakupatia second chance ukuje kuvuruga.
Ile leo Lavritious is very true. Watachapana vita yake. Vile niliona wanakaa kwanza wako na kiburi. Ati baka wamehire bodyguards and so 10 bodyguards, two police officer cheke.
Wakupeleka wapi?
So wakuli hey, 10 bodyguards, two police.
Kwa hivyo wao wanajua wanajitayarisha kivita eh?
Hey.
That is waste of money. 10 bodyguards wa kazi gani?
Eh?
Ah, wajua wana estimate mazishi yao itaendwa kama ya Chira, so I think that's why they are doing
Yeah, hapo hey, hey.
Maybe ndio ilikuwa TikTok ya.
Well, na hiyo mazishi najua watai extend. And so itaextendiwa.
Milly alikuwa mkabila gani juu kuna asili huku Kisii tradition.
Kisii, it was a Kisii.
Yaani Mkisii, lakini Wakisii hamna mila mingi za mazishi.
za madem sita na machali ndo wanakuwa na mambo.
Asa
Hiyo juu alikuwa kuna mila mingi
na madem si sana. So madem demo is either ziko kwao ama ziko kwa
kwa bwana.
bwana. But kasichana kakosea juu babake ako na huwa ana take responsibility like I think like sasa ana take responsibility gani by the way?
Na mama anakona.
Yeah, unajua mimi nilienda kwa hiyo page yake sikuwa namjua, sasa vile amekufa ndo nimeenda nikaona kuna kademu kamzungu
Kasichana ni karembo ansoa.
Ah, kona kademu karembo.
kasupu. Mm. Lakini hata huyu chali yake wa Mkenya pia ni huo Brian ni msupu sana. Watoto wake wako
Eh?
Itabidi arudi kwao sasa msichana.
mm?
Kasichana karudi Germany.
Lakini sasa kijana atabaki na uki. Huyu kijana unajua atabaki peke yake hivi, hana mbele wala nyuma.
Eh?
Kwa sababu huyo msichana atachukuliwa na baba yake. Na huyo msichana anakaa akienda Germany anakaa kusahau hawa watu. Ukiona mpaka vile alikuwa anaongea na watu kwa content.
But I don't think atasahau brother yake.
Brother yake hawezi msahau.
Hawezi msahau.
Familia maybe yes.
Ujue hana mama.
Anso familia ingine,
Mm?
yeah, hawezi sahau. Ay, anso damu ni nzito kuliko maji.
Hiyo damu ni mzito. Brother yako huwezi sahau. Hata kama ni step huwezi sahau. Lakini ati uncle, auntie, cousin, huka, agado wakupeleka wapi na wasahau na siku moja.
No, Abdul. I guess kitambo Milly ashaituambia yeye ndo alishughulikianga burial ya madha yake hadi alimlipia huko cemetery Nakuru.
Hmm? Oh, so anazikwa Nakuru?
Yeah, so mamake alizikangwa tu kwa hizi nini za kulipia.
We? Hey, hey.
Hawana shamba.
Sidhani kwa sababu mimi nimekuwa nikifuatilia Milly toka kitambo, so ashaisema kitu kama hiyo. Like mamake hakuzikangwa ushago kwao.
Oh,
Hey, mi niliona interview yake akisema ati sister zake na shushe yake walisema ati amesacrifice mama yake. Because mama yake
So na saa hii tena nasikia huo mzungu ni mgonjwa, so tujue hata story ya huyo mtoto sasa kutaendaje.
Eh,
Tulikuwa kwa nini ya magazeti like kuna mtu alikuwa anasema buda mtoi huo mzungu like ni mgonjwa sana.
ai.
So nilitoka Milly Germany.
hiyo ndio swali.
Ni mateso, si alisema ni mateso.
Oh.
Wasichana hiki tunatafuta in the name of love. Eh.
Unasema maisha ni ngumu. Ngoja nyoks mtaochi hiyo ndio mtajua maisha ni ngumu nakwambia. Watu wanapitia haya mambo, wacha nikwambie.
So you guys like, oh yeah, hapana. We answer. Eh, mimi nasema acha nikae, sitaki no.
So hata watu wanasema ati huo msichana aende Germany. Sasa na huyu kijana atabakiaje? Shwari.
Bado watasema
Brian si ako 20 years ama ako 19. Si ni mkubwa.
Amesema kwa level ako 21 years.
Eh, tunasema huyu ni kijana mwenye ata manage.
bado ni kiasi kubwa.
Ububu angeachwa akiwa mdogo.
Huyo atatembea tembea kwa streets vizuri vizuri hivi ahaso. Hiyo mwanamke alikapitia. By the way, unaweza kaona mtu anaongea ongea sana msimuelewe by the way until kitu happen ndio mwanza so this what yeah. Mm. Mambo ni noma. Kijana mkubwa by the way hapo nayo Shahara. Sasa unajua Shahara ni nani?
Uh-uh.
Halimo.
Oh,
Mm. Oh, eh? Hata hiyo Nakuru sasa siwezi enda sasa. Nilikuwa niende Nakuru home, niende home. Na naona tu nikipita Nakuru kama nitapana na hawa watu kwa nitapitia.
it's about time.
Nataka nitapita pale patana na Mwiti na Kei wakiwa na bugani hapo kwa barabara.
Kwani mwitiko akona huko?
Hapana, tunasema sana naweza kafika hapo. Nasikia sauti zao kwa masikio. Eh, wewe.
But I guess Peter amesema sijui ni leo anaenda huko hiyo asubuhi, so tunangoja ingie live ya asubuhi.
Yeah.
Lakini Peter jana ametukana hiyo Peter jana ametukana hiyo familia mpaka nikasema umaskini ni kitu mbaya.
Kama anazikwa Nakuru si ni north ama south peke yake.
Yaani mnakaa hapo mtukano na mtu mnasikiza tu na mna I know.
Sometimes you don't. Sometimes you need to respect them. In as much as ufai kuingilia stories za family, you need to give them some kind of respect. You don't have come to come and use some bad words, some tough words towards a certain family. Juu ulisikia walikuwa na against mtu fulani. Unafaa kuja waadress waambie this is what happened. So unaweza kaambia mtu
Hata si unaona kama wangesema waamue TikTokers ni aje hatuchangi period. TikTokers ni aje tunachanga, lakini kudisrespect yenye niliona watu walidisrespect.
Nimejua ni nani.
Guys, tunajua hawakukua anywhere.
Yeah, we know but that
We know. But the fact is, don't disrespect ma strangers just like that. Mambo za familia ni za familia. Mimi hata nikisikia majirani hapa wanapigana na ni I cannot go in between.
Ati because we tuko na nini, it was so wrong.
Damu maji. Hakuna familia ijai vurugana. Familia zote huwa zinavurugana.
Ati maumbwa, ati maumbwa nyinyi mani. Hey, hiyo nini siko hapa. We
Yeah, mi vitu zenye nilijisikia that was too much.
manze, sometimes unaweza kaambia mtu ukweli without kumtukana.
But Abdul ni vizuri ndo pia hao wakuwe aware Milly alikuwa kwa ashawajua.
Hebu nitafute maji.
Hakuna cha vizuri kutukana familia ya mtu. Wewe mamako akuja baba familia yenu itukana, utasikia vizuri ati ndio ukweli wanaambiwa. So you abuse, so you must abuse someone to pass a message, right? You must disrespect someone too much you pass message yako.
Alisema hiyo ni jina wanaitananga kando.
Hapana, acha hiyo, acha hiyo, acha ya kina nani. It is so, kuna place zingine unaangalia, unafaa kusoma mood. Eh, hata like kuna vitu vingi unafaa kuangalia. Hii mimi ndio maana hapo siwezi ingia. Ah, vitu kama hizo huwezi nipata mimi. Mimi ya Chile nilifunza lesson. Mazishi ya Chile nilifunzaga lesson nyingine noma sana. Siwezi sahau.
Lesson gani?
Ile ya Chile nilishika hivi masikio. Mazishi ya Chira nilishika hivi masikio. Nikasema kuanzia leo Abdul, if you are not involved, stay away. Hiyo acha tulitroliwa hapa, ona tulitroliwa hapa, tulikuwa tunachoma mafuta yetu. Waheshimu tu hiyo familia kidogo.
Mi
Tunataka kuja hapa tumpatie psyche like unatukana familia yako.
TikTokers wana pesa. Hakuna mazishi ya TikTokers zenye inaenda chini ya mamillions.
Eh?
TikTokers wana pesa sana.
Hata wakisema wanataka 10 million, si wao ndio wanajua like ni za nini. Let them Invisible nitumie lion leo hapa. Nisikie vizuri. Hata lion, hata mguu ya lion. Anso, hasa nikakofi. Anso huja kunywa kakofi mara ngoja mpaka nimeamka ndio ukakunywa kakofi kako anso. Hiyo ni madharau anso.
Mi nakula maembe.
Eh, mimi vitu zingine za tu nijiangalilie. I'm just watching. Na ambao nakwambia siku hizi anabo. Unajua jana alikuja akalala hapa hakuongea hata vijana. Haya.
Ah, lakini leo amenibo sana. Nilifungua mpaka live nikimuita nikuje atupashie chai ya Jumamosi wapi?
Yaani anso ulikuwa ready upewe udaku eh?
Ni Njeri mpaka akakuja akavurugwa kama kitu ingine.
Ah ah.
Na unakumbuka tukiambiwa Saturday vizuri sana, si watu tuka respect her decision and we waited for Saturday.
Akamwambia
Wapi?
haya.
Si ilikuwa kwa live yako tukiambiwa Saturday ama?
Sasa kuna mtu anajitaka Eden alikuja hapa kwa live yangu jana. Ni nani? Eden ni nani?
Uliza Tiffany.
Nani mtu kama Eden? Eden no. Karo mambo. Hi Carol. Kwana hati ya Karo. Ah, ndiye
Ndio huyu Njeri amerudi. Wambo, Njeri is back. Wambo, Njeri is back. Njeri nasi tujaambiwa bado.
Ah,
Hata Juliet is back. Njeri, Juliet, we are all here. Serve the tea.
jana Juliet. Jana sijaona Juliet tangu juzi anso. Jana Juliet.
Nilikuwa naye kwangu.
Aya. Hadi Menes, hadi mnanukia Menes jana alikuwa amelewa. Alikuwa amelewa, alikuwa
Juliet, we've been waiting.
uone ako Menes waka.
Mi nikienda Kenya sasa mi lazima niende kwa babu.
Saseni.
Poa.
Watu sana.
Anso kama siku kula na kupataka na toothpick. Hey. Kai. Haupumzikagi wala.
Kupumzika ni mbinguni mimi. Kwani iko nini?
Mm.
Lazima kuea.
Mko poa lakini.
Kwa fiti?
Uh-huh.
Nangoja tu hapa.
That's good. Oh, umenileta hapa juu na usalamiki nikikusalamia.
Hi baby boy, Menesa. Sikia siku naitwa baby boy.
Ni nani umeconcentrate kuangalia hivyo kwa comment?
Ah, wewe Menesa unisalimie vizuri ama nilie. Ah.
Eh, Wambo akiatakai kuniona niko kwa aibu. Unaona amenitoa zero. Thanks Wambo. I think Wambo amenipea hiyo gift kwa sababu jana niliambia Nyox koma, jana niliambia
Juliet ni amepandisha Timona.
Juliet, yeye atatujui ni nani?
Nyox koma Wambo.
Juliet tu Timona ni mtu wako. Oh, sorry.
Utachukua kwa ajili yetu utatuletea mtu atatuonyesha kininia hapa, utajua hiyo siku bwana ni bwana.
Ni live yako itaenda.
Juliet, hiyo mchezo usipandisha mtu ovyo ovyo huku. Takuramba siku moja, atakuja
Mimi naweza buba yana breakfast.
Ndo naona kule kule ziambia Ansoa na Ansoa ndo zobuzobu kwa hii
atakuja afanye
Hey, ameona mene.
live. Ambia Ansoa kubaye breko atatoa.
Neje Juliet, kwani Juliet leo ako na kwa boyfriend?
Hapana. Tulikuwa na yeye kwa live yangu.
Ah, hi cousin, cousin Haru.
Kazi ni nani? Kazi ni anaitwa nani?
Twende kwangu tukavute huka kiasi.
Nani
Oh, by the way, juu ya jeshi.
By the way, Menes tuvute shisha. Godwin, niona call yako, nita reach out to you. Pole lakini.
Shisha ni nini?
Sorry for the loss of your dad, bro. Nitakutafuta tutaongea maneno.
Ansoa ameretrieve, Ansoa buy break.
Tisha, by the way, umesikia vibaya. Menes amekwambia Abdu. Abdu is the OG wa ma breakfast.
Akishua.
Sorry.
Shuari.
Lakini Wambosi unakuwaga busy. Siku hizi Wambo ongei ama what is happening?
Ana bo, very boring.
Ah, Wambora tunangojea tusavie chai na ametuweka
Ah,
anajitayarisha kupeana chai?
for so many days.
Chai ya nani?
Akona chai mwenda?
Chai nduvya.
Hapana, ifai kuwa
Ah, iko sawa.
hiyo chai venye alituambia venye alidescribe inafaa ikuwe yani the sweetest of all.
thank you.
Hata tufai kutafuta mandazi, ni mzito.
We hapa stoki. Kama kuna chai wacha nikae hapa we. Abdul usini drop. Hii box give up the e-box.
Yeah.
Sisi hakuna ku give up.
Menas mkiwa na nyoks kwako juzi kulianza kachai na nani na Captain Zamiri ukaenda mutation hapo.
Mimi nilianzia hiyo chai.
Kazi ilikuwa tu kuchekesha.
Nani Ansoa nilikuwa nimedoze wakicharazana the entire time.
Uongo.
Yeah, na unaambiwa walikuwa wanacharazana. Mimi hata sikukuwa hapo.
You have to be kidding. Ulimiss mambo wewe nakwambia.
Nasikia kuliwaka moto.
Ai, enda udownload your live. Mimi nilikuwa job the whole time, nilikuwa
Yeah, hiyo
Ah, sasa
nacheka.
lazima ni watch.
sio life mimi ndo nilianza ama ni wengine tena mbadie Menes.
Ingine Abdul.
Ya Tiffany na Hana Benta na
Eh,
Ah, ni hiyo Abdul, ni Abdul alianza hiyo chai.
Captain Zamiri.
hiyo nilianzisha answer nikamute
What?
Lakini Abdul ulifanya vibaya, huwezi anzisha chai alafu nitoke.
nika mute nika relax nikasema aje, ah, acha ni chill. We vitu zilichemuka, mambo ilichemuka.
Mambo ilianguka vibaya.
Eh, mambo ilichemuka huko kwa Menesi mbaya mbovu.
Juliet, hizo ni pesa za mzungu unatumia hivyo?
Anso unaendaga out.
Hey, we, mena kwanza unaenda ngemi, nakwambia nakuja ngemi.
Yes, last weekend alikuwa out. Hi Fedi.
Mi sionai kama nafanya kitu yoyote, imagine isipokuwa kuenda job. Mi namuona tu amekaa hapo.
Guy.
Mangai. Wewe
Ansa last weekend
Aswa,
ndakurudisha
alikuwa
unatakana
lane.
pata mambo.
uitake positively. Good girl.
By the way, with that, which is mi nami nikienda out ni once na blue moon nayo ni kali. Nakuja ngemi na nakuja nimeshonesha kakitenge ka bra na underwear. Ni mmeiona mwenda wazimu.
Mtatuma ngemi ibaniwe.
Where this is America and it's summertime.
Kwanza mkishikana na Wambo, we niliona Wambo ako. Naona Nyox alikuwa anasema Wambo. Unajua jana Nyox alikuwa anaita Wambo plastic. Eh.
Hey, bas.
Mtafanya nyoka.
Sasa ikabidi nimeenda kwa profile ya Wambo niangalie Wambo. We, nikasema no wonder. Alimuita plastic ati ako na matako fake.
What? Guy.
Hey. Mna
Nyox ndo alikuwa anasema hivyo kuhusu Wambo.
Sasa
Ati
nini vita mna
hao watu wa
Wambo ako ati Wambo ako na
Nyox na
alikuwa anasema ati matiti za Wambo si original.
We Nyox, wachana na movie.
Kuja hapa.
Ati matiti za Wambo si nini?
Sio original, ati ni plastic.
Guy, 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 guy.
Mi nasema tu kenye ilisemekana, hata siongezei.
I'm telling you, nimesikia wakisema hapa wamegongana block. Kumbe no wonder.
Yeah.
Oh, wamechapana block.
Nikamwambia usiaddress Wambo, usiaddress Wambo ako job haizi kuaddress back.
Come.
Ah.
Ai, si waongee surely. Ai, hii vita najaribu kuitafuta haki. Ai,
Mpaka wanajua mabuku. Waongee, hata mimi nasema waongee.
We Menace anataka kuwa Menace.
Nataka hii vita ikama ikam.
Menace anataka kuwa Menace.
Menace is menacing.
Mi ndo nilikuwa host, mi naleta tu story.
Guy, mi na mi ambao uliambia matako yako ni fake. Na mi yangu ni box.
Ati ni fake.
Hii matako yangu box na yako fake naipeleka Seattle next month. Nakwambia
But mnakaa, unajua nakaa hata mimi. Mi nimeshonesha kitenge, mi nimeshonesha kitenge ya yellow.
itakuwa mwenda wa simu. Yellow. Haya basi nitavaa hii tufanane.
Unajua nilisikia Wambo akisema anapenda yellow, unajua napatana na Wambo for the first time. Navaa yellow.
Yeah, yellow. Yellow is the color. Okay, now I know the Haya.
Eh, navaa yellow.
Tupataneni kule. Abdul, hata
Tunapatana huko man, to have fun. Na hakuna kurekodiana guys.
mi hata mkinirekod I don't care.
Venesu kosa kurekodi.
Kwambia kwani mtu akirekod what's the problem? Mtu arekod. I'm there to entertain whoever is ready to record.
Anso watu watakwenda tu na kanyasha. Unajua sasa, anso watu watakwenda hivi. Eh. Eh.
Ah, kwanza nikiona mtu ametoa kamera nainama. Wanainama, wanainama.
Lakini isikuwe ni jokes. I hope mnakam.
Ai, kwani unasikia tuna joke?
Okay. I can't wait to meet you guys.
We have already paid tickets.
But then yeah, it is what it is.
Mm.
Watu waende wajibambe. Those tasikia vibaya.
Mi sijai hata Wambo afadhali ameenda, mi sijaenda Seattle. It's my first time.
Wewe kwanza, wewe Abdul, nakwambiaga kila siku unakwaga na mabeste wa US na hata uambiagi wakulete huku. We mute. Hata uambiagi wakusaidia kujaza green card.
Wewe nipashe wewe.
Hebu mute yourself. Na kujazia green card hii mwaka.
Eh, wewe. Anso.
Alafu Anso ndo atakuhost. Unajua mnawezana na hizi kelele zenyu. Mimi sitaweza.
Mi nawaambia mkiniletea Abdul hapa bas, ni hivyo.
Anso ndo atakuhost ama
Sawa.
Anso
Wacha niwaambie kelele
Wambo.
anso anso
kelele tutawapigia hii TikTok. Ha. Mna imagine mimi na
Na Abdul ukikuja usisahau kubeba mandizi.
Itakuwa hivi.
Unajua huku utasumbuka, ubebe mandizi badala ya nguo.
Kuna mandizi, sisi tuko na duka la Spanyo hapa wanauza hizo mandizi za green.
Lakini hazikuwagi original.
By the way, hazitestiki poa.
Eh, hazinaga taste ya home.
Mm, it's true.
Anso anaweza kaenjoy kukala nije ajue mimi ni kwa ground mimi nime relax. No, hakuna story mob.
Sijaona mtu mwenye ako na mabeste wa US kama Abdul. Mi Abdul, I hope unajazaga hizi green card every year. Ama utakai kukuja huku.
Hata hizi sumbuka host.
Hauwezi sumbuka host. Unajua it's funny hata maybe hata fikiriagi kitu kaa hiyo.
Imagine. Venye watu unajua kuna watu unajua watu wanawinigi green
Abdul ushaijaza Abdul?
Mm.
card hivi kwa mkono na wanakosa host.
Yeah. Ah.
Yeah. Watu ukosa host.
Eh. Wanaenda mpaka kwa maagency wawatafutie host na wanakosa kwa unajua host lazima utoe documents zako. Sasa watu wanaogopa kupeana documents kwa strangers. Kwa lazima nikutumie address yangu ya kuonyesha jina yangu na address na nini, Na kama nini na kuhost na financial nikutumia bank statement.
Bank statement yote waone. So like kuna this guy tuliongea naye, tulimeet and then tukaongea like few time.
Imagine.
Imagine ameshinda green card. So the thing is hatujuani in ile depth ya ati ndamwamini nimpatie information zangu zote.
That's the thing.
So ilibidi nimemwambia tu aende na huyo, kuna dem mwingine ni agent unakuja na kuhosta hapa. Nilimwambia aende na huyo dem tu
Yeah. So,
because tena ni mtu mwenye sijui, tena mtu mwenye ujui ni tricky sana ukimlete kwako
yeah. Imagine. Na ukisha host mtu unajua huku kuna rules. Nikisha kuandika mimi ndo nakuhost. Hata ukuja unifanyie nini siwezi kufukuza.
na uwezi.
Gava inajua umekuja kwangu and that's it. Mimi ndo nitatolewa, wewe uache kwa nyumba. Na ni kwangu.
Ah? Hey, sitazoea vitu kama
We Abdul, wewe unajua US ni
Hiyo
Abdu,
watu wewe.
inakuwa that bad.
unajua US. Mimi nikisha kuandikia hivyo na kuhost, gava ikupeleke wapi? Kama tumeshindana na wewe, mimi ndo nitatoka niende.
ah, siwezi taka hiyo hapana, so that's bad.
Hey, hiyo si mchezo mzuri.
Haya.
Abdul, kabla upatie mtu details zako, you have to think twice.
Exactly.
You have to think because ameshinda green card na hatujuani, alafu ni hey, we kai,
Exactly. Kwanza ma stranger wenye ujui.
Leo dhani nikae kwa Hanswa.
alafu akuje US aseme hataki kufanya kazi.
Hey!
Sasa wewe
Naenda kwa Hanswa
Hey.
unasema hiyo.
nikae na Hanswa wetu huko. Tunakuja sisi wote tunaenda same route. Same route.
Wewe unasema hiyo Abdul, unaona hii ya kujaziwa pepa za huku ile yenye wanaita kwa nini wanaita si guarantor.
Guaranteed.
Ha?
Mm-mm. Gani hiyo?
Mela wanaita ukijaza pepa za huku mtu mwenye anakuhost si kuhost mtu mwenye kama una financial mwenye ataonyesha gava tu.
Nini cosigner?
Si cosigner, hiyo pepa inaitagwa aje?
Pepa gani? Hebu describe.
Unaona ukisema unajaza ukiwa huku hivi unajaza green card ya huku sasa ukiwa huku si ya home ya huku si kuna pahali penye unafikaga nani atakusponsor sponsor. Sa kama uwezi si kama wewe sasa unajisponsor kuna hiyo form ya sponsor inaitagwa aje? Si bank details.
From your sponsor.
I don't know why I'm forgetting. But hiyo kitu inakuanga na rules. Huyo mtu atakusponsor for 10 years. Hawezi jajua na huyo mtu kama hajakubali kukusponsor for 10 years.
Nijikute.
So for 10 years,
Nijikute.
for 10 years kama hauna pesa, unaenda tu kwa gava unasema una pesa, huo mtu atakulipia kile kitu unataka. 10 years.
What?
Yes,
Oh, decade. Decade mzima.
ni 10 years.
Can you imagine umejifunga na msee for 10 years?
Decade.
Yep. Yeye ndo hiyo kama mpaka anajua hizi mambo na kwa kama kwa unakuwa US affidavit of support.
Mi nimeona watu ati amesema oh,
Ndo hiyo. Ndo hiyo. Hiyo ndo hivyo. Hivyo hiyo ndo inakuwa ya 10 years.
siwezi.
Imagine.
Mimi wacha niwaambie, nimesema hivi nikienda US whether naenda visiting ama ninaenda kukaa kwa Hanso.
Uendi kwa Wambo?
Naenda kwa Hanso. Mambo sasa sijui kwa anaishi kwa wapi sasa.
Ai, kweli unajua watu wanaishi wapi?
Kwa anajua ni wapi? Unajua kwa anajua ni wapi?
Hey, we tunafinya teki we nafinya tu profile hivi nawaambia naenda hapa, naonyesha hapa here here.
Abdul.
Tuta Google. Tuta Google.
Tagugu ni wapi tukifika?
Lakini Abdul, acha nikwambie, jaribu hizi stuff, unaweza shinda, you never know.
I do try, bro.
Kwanza Wakisii na ndo hao wamejaa huku. Wakisii mnakuwa na bahati aje nyinyi?
Ama Abdul, unaweza kana Fabio.
Exactly. Exactly. By the way, anasema hakuna
Hebu wachana mimi nikae hapa Kenya tafadhali, wachaneni na mimi, wachaneni na mimi guys.
Una- Abdul.
Mwili.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.